Yes, bana, mambo vipi mdau wa soka? Karibu sana, hii ni Swahili Sports. Tunakuletea taarifa zote za michezo pamoja na burudani kila siku, lakini nikukaribishe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa hapa hapa ndani ya Swahili Sports. Bana, sakata la mchezaji wa Yanga Feisal Salum Abdallah Feitoto linaendelea kuibua taswira mpya mara baada ya maamuzi ya TFF kuweza kuamua kwamba mchezaji huyo bado ni mali halali ya wananchi Yanga, huku yeye mwenyewe akisema ya kwamba amekwisha kumalizana na Yanga, lakini sakata hilo linazidi kuibua taswira mpya mara baada ya mchezaji huyo kuto kuridhishwa na matokeo ya TFF ya kuonesha kwamba yeye bado ni mali ya Yanga. Sasa hii siku leo tunakwenda kukusogezea taarifa ambayo inamhusu mchezaji huyo Feisal Salum Abdallah Feitoto ambaye kwa wiki nyingi sana hajaweza kuonekana kwenye kikosi cha wananchi Yanga mara baada ya yeye mwenyewe kuweza kutangaza rasmi kabisa kuvunja mkataba na wananchi Yanga. Ebana, Feitoto hajaridhishwa na matokeo ya TFF ya kuonyesha kwamba yeye bado ni mchezaji wa Yanga. Sasa ameamua kukata rufaa ya kwenda mbele zaidi kuweza kuhakikisha haki inatendeka na kusema ya kwamba amekwisha kuvunja mkataba na wananchi Yanga, lakini Yanga bado wanasema ya kwamba bado ni mchezaji wao halali. Feitoto ameonyesha kwenda kwenye shirikisho la soka duniani ama FIFA, wengi tunaita hivyo, na mchezaji huyo ameweza kusema ya kwamba atahakikisha basi haki yake inapatikana mara baada ya kwenda FIFA ambayo makao yake makuu ni Uswisi. Basi Feitoto ameweza kutinga ndani ya Uswisi kwenye makao makuu ya FIFA kuweza kudai haki yake kwamba yeye siyo mchezaji halali wa wananchi Yanga, licha ya kwamba Yanga bado wanaendelea kumng'ang'ania na kusema ya kwamba bado ni mchezaji wao, huku akisema ya kwamba mkataba wake unakwenda kumalizika mwaka 2024, kitu ambacho Feitoto hajaridhishwa nacho, na hivyo basi kuamua kwenda mbele zaidi ili kuweza kufata haki yake ambako inapatikana, na kusema FIFA ndio watakuwa waamuzi wa mwisho kabisa kwenye sakata la mchezaji huyo Feitoto, na hivyo basi huenda siku kadhaa zijazo tutamshuhudia akiwa kwenye timu nyingine tofauti na klabu ya wananchi Yanga. Ebana, hayo ndiyo ambayo yanaendelea kujiri kati ya wananchi Yanga dhidi ya Feisal Salum Abdallah Feitoto kuhusiana na sakata lake la usajili. We unadhani mchezaji huyo anapaswa kusalia kwenye kikosi cha wananchi Yanga ama aondoke zake na kuelekea huku ambako anahisi yeye kuna maslahi zaidi? Basi utaacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kila siku. Asante sana, endelea kuwa nasi.